Bwana mkali wa muziki kutokea Tanzania Diamondplatnumz amethibitisha kuwa Mbosso Khan this time around bana hayuko kabisa kwenye viunga vya WCB, na baada ya kufika makubaliano ya pande zote mbili, wawili hawa wamefika makubaliano mazuri kabisa na Mbosso Khan kuonekana kuquit na kuondoka katika mipaka au viunga vya WCB. Sasa Diamond ameweza kuthibitisha hilo alipokuwa akifanya mahojiano na Millard Ayo bana Ayo TV pale Dodoma alipoenda kujiri ya miaka 48 ya CCM. Sasa alipata time ya kuweza kuzungumzia suala la Mbosso Khan. Alichokizungumza Diamond ilikuwa kwamba bana Diamondplatnumz bana kuhusiana na Mbosso amefikia pazuri, na endapo yoyote ambaye atahusika kukorofishana na Mbosso basi ataweza kuvaana naye, lakini pia ameweza kuthibitisha kwamba yeye na Mbosso hawana tofauti yoyote. Anakumbuka Mbosso Khan kuja kumuomba Diamond kwamba this time around anaomba ajitegemee mwenyewe kwenye mziki wake, lakini Diamond hakuonyesha kinyongo chochote kile, akaamua kumruhusu aweze kufanya kazi kwa pamoja bila kuleta utata au sintofahamu yoyote ile ambayo aidha watu wengi ambao wamekuwa wakitarajia kuona ikitokea. Sasa Diamond ameweza kuthibitisha hilo na hata anasema kwamba kuonekana kwa Mbosso Khan jana Dodoma ilikuwa amefika kama msanii ambaye anajitegemea. So tunatoka na maana ipi? Tunatakiwa kuelewa kwamba Mbosso Khan this time around ameamua kuquit na hayuko kwenye lebo ya Wasafi. Sasa hilo limeweza kuthibitishwa na Diamond mwenyewe kupitia mahojiano yake ambayo alikuwa yanafanya jana. Mbosso Khan amekuwa kwenye sintofahamu hapa katikati mara baada ya kuweza kupostiwa taarifa hii mara ya kwanza kabisa na B Levo Baba Levo kuweza kuthibitisha kwamba Mbosso hayuko mikononi mwa WCB, na Diamond ameweza kuthibitisha hilo na kuweza kumruhusu kwenda kujiendeleza kipaji chake nje ya Wasafi. Sasa kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kuona kwamba Mbosso ameweza kuondoa utambulisho wake katika ile profile yake ya Instagram, lakini pia 2 days kwa siku ya leo tena tumeona ameweza kurudisha ule utambulisho wake ambao alikuwa ameweka before. Sasa unadhani Mbosso anaweza kusustain nje ya Wasafi? Weka comment yako hapo, mimi nitapita nayo baadaye sana kuweza kuishi nayo na kuweza kujua una maoni gani juu ya Mbosso kuweza kuondoka Wasafi. Tumeshaona wasanii kadha wa kadha ambao wameshajitoa Wasafi, akiwemo Harmonize, Rayvanny na Rich Mavoko ambaye aliondoka mapema kabisa. Sasa Mbosso ameondoka bila kulipa kitu chochote kile, na Diamond anakuambia kwamba ni upendo na wema tu ambao ameamua kuonyesha kwa Mbosso Khan kutokana na nidhamu ambayo amewahi kuionyesha na amewahi kuiona kila siku ambayo amekuwa akiishi. Nakwambia pia ni msanii pekee ambaye alikuwa kumkubali sana since alivyokuwa Yamoto Band. Mimi naitwa Chris JR msanuaji.